Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Stella Rafaeli, natokea Mwanza kwenye kanisa la tawi la mahali hapa Mwanza Nyasaka kwa mchungaji Moses Hongoa.
Ndio wewe.
Ndio mimi.
Ndio unaitwa Stella.
Ndio.
Hebu mpe makofi huyu mshirika wetu.
Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa mengi amenitendea, ameniponya, amenifungua mimi na watoto wangu. Nilikuwa ninaumwa na vimba mwili mzima, kichwa kinavimba, kifua, miguu, tumbo. Pia mwili ulikuwa unakufa ganzi, mikono na miguu. Nimeumwa, nimezunguka kwenye hospitali, kwenye maombi makanisani, lakini sikupata uponyaji. Uponyaji nimekuja kuupata mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa kuniponya, maana hospitalini nilikuwa nikienda naambiwa moyo umepanuka, figo haziko sawa, ini lina mafuta, nina ugonjwa wa brusela, nilikuwa na ugonjwa mwingi, ndoto mbaya.
Kwa hiyo ulikuja lini? Ulikuja lini ukaja kaponywa?
Nilikuja mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 7, ilikuwa ni wiki ya mwisho wa changizo kununua vyombo vya kuhubiria.
Ndio. Oh, ndio ulifika hapa.
Ndio nilikuja hapa ukahubiri, ukasema kuna wengine hapa ni wageni wamekuja hapa, wasifikiri kwamba wamekuja tu kwa vile wametusikia redioni au wameelekezwa au kwenye mtandao, lakini wako hapa kwenye ratiba ya Mungu. Mungu anakujua. Ukasoma kwenye Waibrania 2 mstari wa 18, ukasema Yesu aliteswa na kujaribiwa ili aweze kutusaidia na sisi tunaojaribiwa na kuteswa. Ukatuombea kabla ya ibada, ukatuombea ukasema Mungu anataka aanze kukufungua kabla ya ibada. Ulituombea, ulikemea magonjwa, ulikemea roho ya kuchanganyikiwa. Na mimi nilikuja nikiwa najisikia kuchanganyikiwa kwa yale magumu niliyokuwa nikipita. Lakini nashukuru Mungu siku hiyo nilipokea uponyaji.
Amen. She came here last year. She was very sick. She was swollen everywhere. The doctor told her the heart was expanded. She had the problem of kidney. She had the problem of liver. Her head was confused. When she came here, the man of God, when he stood on the altar, he said, God wants to heal you first so you can hear his word, because you came here in the program of God. So she received the prayer, and that day she received the healing. Amen.
Kwa hiyo kutoka hapo ndio kaondoka na uzima, Mungu akaendelea kukufungua.
Ndio nimepokea uponyaji.
Ndio. Mungu
Nilikuwa nasumbuka mno, malaria isiyoisha, typhoid isiyoisha, UTI isiyoisha. Nimeteseka, nimeteseka sana. Namshukuru Mungu wa madhabahu, namshukuru Baba pia. Nashukuru kanisa, nimepokea uponyaji mahali hapa.
Pe Yesu makofi kabisa.
Amen. Clap for Jesus.
Jambo lingine, ninamshukuru Mungu kunipa kibali nitumike chini ya madhabahu hii.
Ndio. Amen.
Namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Amen. Also, she would like to give glory to God because God have given her the favor to walk under the man of God. Glory to God.
Ni nani huyo sasa ulionaye mtoto?
Huyu ni mtoto wangu wa mwisho, naye anamshukuru Mungu kwa yale amemtendea mwezi wa 5 ulivyokuja kwenye mkutano
Ndio. Nilipokuja kwenye mkutano Mwanza.
Mwanza.
Ndio.
Hapo mimi nami niliponywa, uvimbe ulitokea ghafla sehemu zangu za siri, lakini ulisimama siku ya pili ya mkutano ukasema, ninaona mama ana uvimbe sehemu zake za siri, Mungu anamrehemu. Hakika huo uvimbe uliisha, mpaka sasa haupo. Namshukuru Mungu.
Amen. She received healing when the man of God went for the ministry in Mwanza earlier May this year. And she had a tumor in her private party. But when the man of God prayed, she completely received the healing. We give glory to God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mtoto anaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lynn Ole, nimetokea Mwanza.
Amen. Naona mshukuru Mungu, Mungu amekutendea nini mama?
Nilikuwa na roho ya
Ulikuwa na roho ya unajikojolea kitandani usiku ukiwa umelala.
kujikojolea kitandani. Ndio.
Oh, kwa muda gani?
Toka kuzaliwa.
Ulikuwa unakojoa kitandani?
Ndio.
Sasa Mungu amekuponya lini?
Siku ya mkutano mwezi wa 5 mwaka huu.
Kule Mwanza.
Ndio.
Ndio tulipoomba siku hiyo ndio haijarudi tena.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo ndio maana namshukuru Mungu.
ndio.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Amen. This young and lovely lady, she's here to give glory to God. God have delivered her from a spirit of peeing on bed. She had been wetting her bed ever since she was born. But when the man of God was ministering in Mwanza, she received her healing.
Naona ni kitu kigumu sana. Na ulikuwa unajisikiaje kama kila wakati mama anakuambia kwani umekojoa kitandani? Na ulikuwa unajifilije?
Vibaya.
Vibaya. Lakini Mungu amekufungua sasa uko huru.
Ndio.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mama, Mungu akubariki sana na uzao wako.
Amina.
Mama, God bless you with your children and bless you
Mungu akubariki kwa huduma nzuri unaifanya.
Amina.
for the wonderful ministry that you're doing.
Sio kitu rahisi. Alipokuja kuponywa hapa mimi sikufahamu, lakini ndio wanakuja kutoa ushuhuda, na hata mchungaji Mwanza akaniambia huyo mama ameponywa na ameamua kuwa mshirika hapa Mwanza kwenye kanisa letu. Nikamwambia basi Mungu ambariki. Pamoja na sasa anafanya kazi ya Mungu. Nataka niseme Mungu akuinue viwango vingine kwa utukufu wa jina lake.
May God elevate you to higher level in Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo ninakubariki.
I bless you in Jesus' name.
Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo.
I bless you in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana. Mpe Yesu makofi kabisa.
God bless you. Clap for Jesus.